Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tukielewa kuwa tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita ambao ni mwezi wa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad, na walillahi alhamdu, dunia mzima huwa ikihuisha dhikrayat za maulid, mazazi na kusoma sira na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Suala tujiulize kila mmoja wetu, fungu lako katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni lipi? Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia katika Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa Bwana Mtume Muhammad ndio mwapata kielelezo chema, picha njema. Sasa katika department ambayo kwamba wewe uko, katika kazi ambayo kwamba wewe uko, katika hali ambayo wewe uko, ile hali ulionao, fungu lako kwa Bwana Mtume Muhammad liko kiasi gani? Yaani umeteka mafundisho gani kwa Bwana Mtume Muhammad katika uongozi wako, katika biashara yako, katika ndoa yako, katika malezi yako, katika masomo yako, katika jambo lako lolote ambalo wewe walifanya. Wakati utakapokuwa wewe uko katika hali ya kwamba mimi najua fungu langu hapa katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad ninayotumia ni haya, basi weka na nia kwamba wewe wafanya lile kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad, na uone namna utakavyofaulu katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika jumla ya watakaofurahikiwa na Bwana Mtume Muhammad na watakaomiminiwa radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.